Bwana asifiwe Bwana.
Bwana asifiwe sana.
Yes, ndugu ya ndani, ndugu ya baba kwa majina naitwa Pastor Musa.
Mimi naitwa Ingiza Ndani Yote.
Yes, kama vile unasikia anaitwa Ingiza Ndani.
Ingiza Ndani Yote.
Sasa tuko na furaha sana kukupata hii siku ya leo.
Anakwambia tuko na furaha sana kukuona ili siku ya leo.
Yes, hii siku ya leo tumekuona sana, tumefurahia sana. Alafu chocha sana bwana, tupate kitu yenye tunapata sawa. Chocha sana. Alafu ndugu ya baba, kanisa ambalo tunahudumu nalo inaitwa kanisa la Panua Yote. Hiyo ndio kanisa ambao tunahudumu nayo sisi. Ya iko pale tu ukishuka hapo chini kabisa, mahali ambapo unasikia watu huwa wananyongwa sana hapo chini.
Hapo chini,
Yes, hapo ndio tunahudumu sana. Sasa tunashukuru sana kwa kupata. Ya, na ningetaka tusome katika kitabu.
Kitabu.
Kitabu cha Kalayu.
Yes.
Kalayu 16.
Kalayu 16.
Yes, inasema a man should have 24 wives.
Yes. Inasema mzee mmoja anafaa kukuwa na wake 20 moya moya 12.
20. Sasa na tunashukuru sana kwa sababu kanisa yetu tunataka wamama sana, hatutaki wanaume. Na tungekuomba tu kesho siku ya kanisa ukuje ushiriki pamoja na sisi. Na tafadhali tunaomba usitake mzee akuje, ukuje tu vile ulivyo. Ya, ukaribie tu ukuje tutawa.
Usikuje Usikuje tu kuwa umevalia nguo ya ndani.
Usikize ibada.
Usikuje kuwa umevalia bra.
Yes.
Ili maombi yapande juu vizuri.
Isikizwe. Ya.
Ukuje tu kwa vyenye uko.
Asante ndugu ya baba. Na Mungu akubariki sana. Tupatane siku ya kesho. Amen.
5 minutes later.
Poa.
Kwaje?
Niko sawa.
Unafanya nini?
Natafuta kitabu ya Kalayu.
Eh? Nani nilikwambia uongo?
Kuna pasta mwenye ameniambia hapo. Inasema.
Aya, Kalayu?
Eh.
Ehehe.
Inasemaje?
Ya Kalayu hiyo ni uongo. Alisema aje vingine?
Aliniambia mwanaume anafaa awe na bibi 25.
Ati 25?
Eh.
Hebu utanipeleka kwa hiyo kanisa niende nikaone?
Nimeambiwa iko hapo chini hapo.
Siku gani? Unaweza kaenda leo?
Kesho, kesho si ndio siku ya kanisa wewe?
Oh, utanipeleka sasa.
Nimeambiwa hata nisiende na inawea. Hata mbona nisiende nayo?
Kwani hiyo kanisa inakunywanga bangi aina gani?
Sijui hata. Hiyo ndio kanisa mzuri wewe, hata hujui kanisa ni gani.
Ala, kumbe hiyo ndio kanisa mzuri.
Hiyo ndio kanisa wewe.
Oh, sasa sikuwa najua tutaenda kesho, si ndio?
Ndio.
Lakini kuna yenye inaitangwa Kalayu kwa hii area.
Ndio, ngoja wewe nitafute, inakuanga kwa Mark chapter. Hata ni Kalayu si
Kalayu gani hiyo? Hebu tuone, hebu tutafute. Ni inakuanga kwa nini gani?